Mshauri wa kiuchumi wa Rais William Ruto, David Ndii, amepuuzilia mbali kauli za Rais wa Tanzania Samia Suluhu kuhusiana na kiwanda cha kusafisha mafuta cha Tanga, akizitaja kuwa utani tu.
Mshauri wa kiuchumi wa Rais William Ruto, David Ndii, amesema kuwa Rais Samia Suluhu hakukusudia kumkosoa Rais Ruto kwa uzito wowote, bali alitoa kauli hizo kwa mtindo wa mzaha, jambo ambalo limeibua mjadala mkubwa kuhusu uhusiano wa kiuchumi kati ya Kenya na Tanzania.
She was speaking jocularly and people took it too seriously. You cannot, but let me ask you, even if she had not been, if some private investors sit in London and they make an announcement that they want to do a major investment in East Africa, and they are looked at various countries and they think Kenya is the right place for that investment, do you say you didn't consult us? You ask who they are, you get on the phone or you get on the plane and you ask them, what can we do for you?
Rais wa Tanzania Samia Suluhu alimkosoa Rais William Ruto wakati wa ziara nchini Tanzania kwa kutangaza mpango wa kujenga kiwanda cha kusafisha mafuta Tanga bila mashauriano ya awali, akisema hakufahamishwa kuhusu mradi huo. Ruto alijitetea akisema kiwanda hicho ni fursa ya biashara, viwanda vingine na kwamba ni mradi wa kikanda, si wa taifa moja pekee.
Refinery bana is a big investment. Sikizeni, hiyo investment is in billions of dollars. Kama mimi ningekuwa na nafasi ningeipeleka kule Kenya, lakini kwa sababu ya kuamini ujirani na bara letu la Afrika na jumuiya ya East Africa, sisi ni wamoja, nikasema ikijengwa Tanga ni kama vile imejengwa Kenya.
Kauli hizo zimetolewa wakati ambapo mjadala mkubwa unaendelea kuhusu mpango wa kiwanda cha kusafisha mafuta kinachopaniwa kujengwa Tanga kwa ushirikiano na bilionea wa Nigeria Aliko Dangote. Dangote sasa akipendelea kuwekeza katika kiwanda hicho humo nchini.
We sat down between myself and my team and President Ruto and President Museveni, and we agreed that Tanzania is, because each of us did not want to propose that it's mine. This is how East African projects failed in the 70s, because everybody wanted to do their project. So we agreed, let's settle on the third country.
Kauli ya Suluhu iliibua maswali kuhusu mashauriano ya miradi ya kikanda, huku kupendelea kwa Dangote kujenga kiwanda humo nchini kuibua maswali zaidi.